Ili usipitwe na makala zetu, bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mpenzi mtazamaji wa chaneli ya Shujaa wa Afrika, hii ni sehemu ya 6 katika mfululizo wa makala za Ujue Ugonjwa wa Ebola. Katika sehemu hii ya 6 tutaangazia namna ya kushughulikia maiti waliofariki kwa ugonjwa wa Ebola pamoja na kuwasaidia manusura. Kama hukupata kuangalia sehemu zilizopita za makala hii, tafadhali linki zote zipo katika eneo la description. Kushughulikia maiti waliofariki kwa ugonjwa wa Ebola. Maiti za watu waliofariki kutokana na ugonjwa wa Ebola bado zina uwezo wa kusambaza virusi, hivyo mtu yeyote hapaswi kuzishika maiti hizo. Katika mataifa ya Afrika Magharibi, watu wengi wameambukizwa virusi vya Ebola kwa kuzingatia zaidi mazishi ya kitamaduni, kupigana mabusu, kuosha ama kushika maiti. Ni muhimu kujiepusha kushika maiti za waathirika wa Ebola. Godoro, nguo na vitu vingine vyote vilivyotumiwa na mgonjwa vinapaswa kuchomwa moto ili kuzuia kusambaa kwa virusi, na shughuli za maziko zinapaswa kufanywa na watu waliopewa mafunzo. Katika mataifa ya Guinea na Sierra Leone, shirika la Msalaba Mwekundu limetoa mafunzo maalum kwa makundi na wahudumu ambao huitwa kupitia simu ya dharura ili kufanya shughuli ya maziko. Maafisa hawa hutoa vifaa maalum kama vile mifuko ya plastiki inayotumiwa kumzikia maiti badala ya jeneza la mbao kama ilivyo desturi, au hata maiti hizo kuchomwa moto kabisa. Ingawa ni muhimu kuwa na tahadhari wakati wa kushughulikia maiti, pia ni muhimu maiti hizo kupewa heshima zote zinazostahili, na wahudumu wa afya wamepewa mafunzo ya jinsi ya kuwazika kwa heshima zote za dini husika watu ambao wamefariki kutokana na Ebola. Kuwasaidia manusura wa Ebola. Mara nyingi manusura wa ugonjwa wa Ebola huwa wanabaguliwa au kutengwa. Manusura hawa hujikuta wapweke baada ya kutowekwa na jamaa na marafiki zao, huku wengine wakipoteza kazi zao. Kwa kweli hii si haki na ni makosa. Siku chache tu baada ya virusi hivyo kutoweka mwilini, mgonjwa hawezi tena kuambukiza virusi vya Ebola, ingawa vinaweza kujificha kwenye mbegu za uzazi kwa muda wa majuma kadhaa baada ya mtu huyo kupona. Hivyo manusura wa Ebola wanahitajika kutumia mipira ya kondomu wakati wakifanya tendo la ngono na wapenzi wao kwa muda usiopungua majuma 3 baada ya kutoweka kwa dalili za ugonjwa huo mwilini. Damu ya manusura wa Ebola huwa na kinga ya kuzuia kuambukizwa tena ugonjwa huo baada ya kupona, na kinga hii pia inaweza kutumiwa kuwatibu wagonjwa wengine walio na virusi hivyo. Hakuna haja ya kuwatenga manusura wa Ebola. Wanahitaji upendo na kusaidiwa kurudisha maisha yao ya kawaida, kwani tayari wamepitia hali ngumu wakiugua maradhi mabaya na hata wengine kuwapoteza jamaa zao. Hivyo wanachohitaji wao ni upendo na kusaidiwa ili kuwaepushia na dhiki zaidi. Namba za simu za kupiga endapo utakuwa na dalili za ugonjwa wa Ebola ni 0800 11 0124 au 0800 11 0125. Huduma hii inatolewa bila malipo yoyote kwa mitandao yote. Mwalimu wako wa siku zote ni mimi Mustafa J Kiroboto. Fanya kunifollow kwenye peji yangu ya Instagram, natumia Musti J. Vile vile fuatilia ukurasa wetu wa Shujaa wa Afrika katika Instagram kwa jina la Official Shujaa wa Afrika. Usikose kuangalia makala nyingine za elimu kutoka hapa hapa Shujaa wa Afrika. Kama bado hujasubscribe, bonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, itatokea alama ya kengele, ibonyeze mara moja ili usipitwe na makala zetu. Usiache kushare ili kuelimisha ndugu, jamaa pia marafiki. Hii ni Shujaa wa Afrika. Karibu katika elimu, tuinyanyue Afrika.